Where drought has long dictated daily life, four primary schools are rewriting that narrative by harvesting rainwater into farm ponds and installing solar-powered IT facilities. These schools are transforming scarcity into sustainability, feeding learners while powering digital education. The story was produced by Philip Mwinyi.
In this part of Makueni, rain is precious and unpredictable. For years, seasonal downpours rushed across the hardened ground and disappeared. Today, that same water is being trapped in farm ponds built within school compounds at Yeni, Yendelani, Yimoa and Nthia primary schools. The stored water now sustains thriving vegetable gardens, ensuring learners have access to nutritious meals even during prolonged dry spells. Teachers say the difference is visible.
The training they have done in this school. They have enlightened us in many ways, the parents about the health and the sanitation, and also the pupils. They were trained, and we have a 4K club here, whereby we harvest tomatoes, sukuma wiki, and even spinach. We also have sorghum and also cowpeas in this school. We have a grading whereby the pupils are taking porridge at 10 and taking lunch at 1.
Beyond the gardens, another transformation shines from above. Solar panels mounted on classroom rooftops are converting relentless sunshine into clean electricity, powering newly established IT facilities. For many pupils, touching a computer keyboard is a first-time experience.
Ile sola zenye tumewekewa zimetusaidia hata kupata service ya computers. Imetusaidia hata ile mwangaza. Usiku tunapata shule yetu iko kwa mwangaza kupitia hiyo njia ya kuweka sola. So tumefurahia sana kwa wale ambao wameona ni vizuri tupate hiyo sola ili tuweze kuendelea kuimarisha mambo ya elimu kupitia hizi systems za computers zile zimekuja.
Parents say the initiative has brought new optimism to the community.
Walimu ninawaomba wafanye juu chini, kwa sababu huwezi ukaingia kwa hii class na hii class ipate zero.
Ukiangalia tu unaona kweli kumebadilika. Yale mambo ama ile shida tuliyokuwa nayo hapo mbeleni tunaona tumevuka ng'ambo ingine. So sisi tunashukuru sana kwa hii project ambao Mungu ametuwezesha kupatana na wao, na wameona ni hali ya maana ama ni jambo la maana sana, waje watutengenezee shule yetu, na sisi tunafurahia pia.
Nicholas Kimeu of WHH, the organization behind the program, says the mission is to strengthen resilience through practical solutions.
Tunawafunza mambo ya dryland farming na wamekuza sorghum na dengu na wameharvest. Saa hii watoto wanakunywa uji hapa shule. Pia kwa mambo na technology tumewanunulia posho mill yenye inatumia solar, na hiyo ndio inatumika sana kwa kusiaga uji, unga kwa watoto wakunywe uji saa 4. Na kwa hayo yote tunaangalia mambo na kuimprove nutrition, promotion of education na hygiene and sanitation, kwa sababu pia hiyo maji yenye tumeharvest kwa tank wanatumia kwa kupika, kwa kunywa na pia kuosha sanitation facilities, choo zao, na kwa kazi ile ingine wanaona muhimu kwa shule.
In a landscape often associated with drought and hardship, these schools are cultivating something different: sustainability powered by sun, soil and technology.
Now, Kenya.